Na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa kweli tuzo hizi tunapozipokea zinatupa heshima ili tuweze kuendelea mbele.
Alman Mzalendo, habari yako kaka?
Ase, salama kabisa.
Karibu sana kwenye Jasiri Award.
Nashukuru sana.
Moja, nini kimekufanya uje kwenye Jasiri Award leo?
Na kwanza kabisa Jasiri Award ni tuzo ambazo ni tuzo za heshima ambazo kwangu mimi pia nadhani ni mshiriki wa hizo tuzo na nimewania tuzo hii kwenye kipengele cha mjasiriamali mwenye kipaji. Kwa hiyo mimi pia nikawepo hapo kwenye hiyo part ya sehemu hiyo nikaweza kuwania tuzo za Jasiri Awards.
Na umesema kipengele cha kipaji, kuna mtu ndo anakutizama leo anataka kufahamu hicho kipaji chako.
Na mimi ni mwigizaji wa sauti za viongozi wa kitaifa. Nina uwezo wa kuigiza sauti mbalimbali za viongozi wa serikali na watu mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo uwezo wangu nilionao.
Hebu tuigizie japo sauti tatu nne hivi.
Sawa, ya kwanza nianze na sauti ya nani? Ya kwanza unataka nianze sauti ya nani?
Yote tu ambayo wewe unaifiti zaidi.
Naomba nianze kwa kumuigiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa kweli tuzo hizi tunapozipokea zinatupa heshima ili tuweze kuendelea mbele. Na mimi niseme kwamba natambua uwepo wa tuzo hizi za Jasiri Awards, lakini pia natambua uwepo wa VOT Media. VOT Media imekuwa ikihabarisha matukio mbalimbali, nami nimekuwa nikifuatilia moja kwa moja. Sasa niseme kupongezeni sana kwa hilo.
Huyo ni Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Mwingine?
Sasa wapo viongozi na tuzo hizi zimeandaliwa na Right Way Initiative. Hawa ni waandaaji wa tuzo za Jasiri Awards. Na mimi nataka niwaeleze kabisa kabisa kwa dhati. Nimetoka Butiama Mara, nikaona tuzo hizi niweze kushiriki na mimi niweze kuingia katika kinyang'anyiro hiki. Nawashukuru sana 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 sana. Na imani sasa leo ni siku ambayo tunakwenda kuchukua tuzo hizi na ni lazima tuweze kuchukua tuzo hizi.
Huyo ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nilikusikia pia unafanya Magufuli.
Naam. Lakini mimi nipende tu kuwashukuru ndugu zangu wa Tanzania. Mara kwa mara pamekuwa na mambo mengi yakitendeka, lakini kwa hili nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania yetu hii ndiyo maana halisi ya Tanzania ya viwanda, ndiyo maana halisi ya uchumi wa viwanda. Ninavyoona hivi Watanzania wanashiriki kwenye mambo mbalimbali ya ujasiriamali, baadaye wawe wajasiriamali wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, waende mpaka nje ya nchi. Na mimi niwashukuru sana Right Way Initiative kwa ajili ya kuandaa tuzo hizi. Kwa kweli mmetisha sana.
Asante sana. Lini ulijihisi wewe una kipaji hiki?
Na kipaji nilihisi tangu nikiwa mdogo sana, nikiwa shuleni, tangu nikiwa nasoma nikaona kipaji ninacho pia. Kwa sababu kipaji changu kimevumbuliwa hasa na walimu wangu waliokuwa kikinifundisha na wanafunzi wenzangu. Nakumbuka siku moja aliingia mwalimu darasani wa Kiswahili akasema, sasa naomba watu leo kwa sababu somo hili la Kiswahili ni somo la sanaa pia, kwa hiyo naomba watu waonyeshe sanaa. Wanafunzi wenzangu wakanichagua kwamba wakanitaja kabisa, wewe fulani yule pale ndo anaweza yule. Kwa hiyo bana mimi nikaweza kutoka, lakini nilikuwa na aibu sana kipindi hiko. Kwa hiyo nilikuwa tu nikiwaigizia mle darasani, baada ya hapo narudi nakaa. Nilikuwa naigiza walimu wangu shuleni, wazazi wangu hivyo. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa sawa, ulipofika nyumbani wazazi wanakuambiaje?
Baada ya kuonyesha hichi kitu ambacho unakifanya?
Kwa kweli support ipo kutoka kwa wazazi wangu wote wawili. Kwanza mimi namshukuru sana mama yangu kwa sababu mama yangu amenilea na kuweza kunionyesha njia. Lakini pia wazazi wangu wote kwa ujumla, kwa sababu mama yangu mimi ndio mtu ambaye alikuwa akijaribu kunipiga vita, yeye anasema mwacheni labda hivyo, na leo hii anaona matunda yake.
Wewe unahisi kitu gani kikifanyika kwako watakuwa wamekusaidia sana kufika mbali zaidi ya hapa ambapo upo kwa sasa?
Kikubwa tu ni ushirikiano wa kuzipokea kazi ambazo nakuwa niachia, ndio hicho tu ambacho nakitamani. Lakini pia hivyo kama nyinyi media, na hicho ndicho nachokitamani sana.
Kwa mtu ambaye amevutiwa na kipaji chako anataka kukupata uweze ukatumbuize ama ukafanya hicho unachokifanya sehemu nyingine, anakupata vipi? Utaratibu uko vipi? Tumeshuhudia pia watu wenye kipaji kama chako wanafanya stand up comedy na vitu kama hivyo. Kupatikana kwako kukoje? Gharama ikoje?
Na sasa kwenye gharama kidogo ni makubaliano, na kwa sasa nipo chini ya usimamizi wa management ambayo nipo chini ya usimamizi wa management ya Garden Finger. Ndipo niko hapo kwenye usimamizi wa management hiyo. Kwa hiyo ukitaka kunipata mimi unaweza kuni DM Instagram kwa Alman Mzalendo, lakini pia unaweza ku DM account yangu ya TikTok Alman Mzalendo, lakini pia unaweza ku email kwa almanmagufuli@gmail.com.
Sawa sawa, neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sasa hivi.
Kwa kweli mimi nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipokea. Kwanza ninakuwa ninaona jinsi ninavyofurahi, jinsi ninavyofanya, lakini mimi niwashukuru sana kwa ajili ya hayo. Kikubwa tu tuendelee kusapotiana, tuendelee kuangalia kazi na tuendelee kusapotiana hivyo. Kikubwa tu support.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.